Jipendekeza ati utaona shida.
Ruto ako na chopa tatu.
Wacha nikuambie, hiyo chopa hiyo ni shida yake, na wewe uko na mashida yako.
Sinyasa.
Wacha nikuambie my friend, hii Kenya kila mtu uza sera zako.
Unaambia mimi ama unaambia raia?
Wacha nikuambie,
Unaambia mimi ama unaambia raia?
Wacha nikuambie, naambia Wakenya,
Ama haya, ambia Wakenya mimi simetoka.
naambia Wakenya hivi, Kenya tuko na democracy my friend, na Kenya sio mtu atakwambia mahali utapiga kura, ni roho yako itakwambia mahali utapiga kura.
Ambia Wakenya.
Kura.
Umesikia vizuri sana? Kura yangu iko kwa mfuko. Mimi ndio nitaamua vile nitatoka nitapiga kura. Huwezi nilazimisha nipige mahali unataka. I have a freedom. I have democracy. Kwa hivyo wacha nikuambie my friend, hii Kenya sisi tutapiga mdomo sana, tutaongea sana. Wakifika mbele hawa wenye wanaongea wajulikani. Hiyo ni number one. Mkulima ako chini ajulikani. Sasa kitu yenye tunafaa kuongea sisi wa Kenya vile tumeumia, tuongee yule tarehe 9 mwezi wa 8, yule Mungu ataamua atusaidie sisi wakulima wadogo, atusaidie sisi wenye tumeteseka. Ungekuwa umejiweza, ungekuwa unaongea na microphone hapa.
Uko wapi?
Sasa mimi juu nimeteseka kama mama mboga naongea. Kwa hivyo mimi sera zangu tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema, William Samoei Ruto State House. Ongea Kenya, tuko na demokrasia ya kuongea. Na wacha nikwambie sasa, mimi nimeongea kama mwanamuke, kama mama mboga.
Mwanamke. Mama mboga.
Mimi sitishwi. Kenya tuko na democracy. Na sitishiki. Na hao wanaume wote mmepita wapi? Heshimu matiti.
Watu wa Ruto ni mkono. Watu wa Ruto ni mkono. Azimio.